Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasasabu nane club unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Ye bana, moja kati ya project ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na mashabiki wa Bongo Flava kutoka kipande hichi cha 255 ni project ya msanii Harmonize inayoitwa I Made It, ambayo alianza kuifanyia promotion since mwaka 2023 uliopita mwezi ule wa saba. Aliposti posta moja moja, lakini pia akaja akaposti moja kati ya short clip ikionyesha kwamba nyimbo inayoitwa I Made It akiwa amemshirikisha msanii mkubwa ulimwenguni, msanii wa rap, namzungumzia Bobbyshmurda, lakini pia Mr Bean, msanii kutoka East Africa pale kipande cha 254. Yeah bana, saa tukaona mambo yakawa kimya sana kwa mwaka mpaka ukakata, kwa sababu katika ile posti ambayo aliposti aliweka deadline kwamba hii project itatoka mwezi wa 8. Damn, na mashabiki wakawa wanasubiri sana, tukaona mwezi wa 8 ukakatika, lakini pia mpaka mwaka ukakatika, watu wakawa wanajiuliza hii project imeenda wapi? Lakini mwishoni mwa mwaka 2023 tukamwona kwamba Harmonize kipindi kile yuko Marekani, tukaona kuna design fulani kama wako location na Bobbyshmurda wakiwa wanashuti hii ngoma, lakini hatukuweza kupata update kwa ufupi, kwa sababu tuliona kwamba Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye of course anashirikiana vizuri sana na wasanii wa nje, lakini pia hata wasanii wa ndani katika kufanya collaboration nyingi nyingi. Sasa katika zile picha ambazo zilikuwa zina trend muda ule, zikimuonesha Harmonize akiwa yupo studio na Bobbyshmurda wakishuti hii ngoma, hakutoa deadline tarehe tena kwamba hii project itatoka lini, lakini this time around Harmonize, ukipita katika page ya Instagram ya msanii Harmonize, ukipita katika page ya Instagram ya Konde Gang, ukipita katika page ya Instagram ya Mr Bean, ukipita katika page ya Instagram ya Bobbyshmurda, msanii mkubwa ulimwenguni wa rap kutoka nchini Marekani, wote wameweza kuposti kwamba project hii inaachiwa rasmi Ijumaa hii tarehe 23. Dang, bana, bonge moja la project ambalo kimsingi ukiangalia kwanza chemistry ya wasanii hao watatu Harmonize, Mr Bean, Bobbyshmurda, bana, ni bonge moja la jiwe. Lakini ukiangalia katika kionjo cha nyimbo ambayo iliachiwa hii I Made It, ambacho kilikuwa kina trend pia katika mitandao ya kijamii, lakini pia watu waliweza kupita nayo kama challenge katika ma TikTok, lakini pia ma Instagram na ma Facebook and stuff like that. Ilifanya poa sana kwa sababu ni moja kati ya verse line ambayo Harmonize alipita nayo pale I Made It. Ni bonge moja la mbupo, ni bonge moja la jam ambayo watu wanalisubiri kimsingi waweze kuvibe, waweze kuenjoy. Na hii I think ndio itakuwa project kubwa ya kuanza mwaka 2024 ya kimataifa. Yeah, bana, Harmonize amekuwa ni msanii ambaye ana target kubwa sana, lakini pia ukiangalia katika mwaka uliopita aliweza kushinda tuzo tatu, hiyo inaitwa a hat-trick, zile tuzo za AEUSA. Bana, aliweza kupiga tuzo tatu. Sasa hiyo naona ilimpa hamasa sana ili aendelee kufanya kazi za kimataifa international. Yeah, bana, na Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye tunamtegemea by the way katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, ambaye anatuwakilisha vizuri sana nje, lakini pia nje ya mipaka yote ya Bongo na Afrika na duniani kwa ujumla, kwa sababu anafanya poa sana, lakini pia show zake anazozifanya nje, lakini pia collaboration zake kubwa anazozifanya nje zinafanya poa sana. Ukiangalia nyimbo kama Single Again imekuwa ni nyimbo ambayo ni kubwa ya Kiingereza kwa mwaka 2024 na 2023 uliopita. Ukiangalia numbers katika zile digital platform, ukiangalia katika the way ilivyo penetrate katika kila engo ya dunia, I Made It is the big jam for the 2023. Yeah bana, na hiyo nyimbo ndio ilimfanikisha akapata tuzo tatu. Ilikuwa ni nyimbo bora ya mwaka, lakini pia ilikuwa ni video bora ya mwaka, lakini pia ilikuwa ni nyimbo bora ya Kiingereza ya mwaka wa 2023 kutoka kipande hichi cha 255. Bana, this is a new jam pia inakuja inaitwa I Made It, so we have to stay tuned, and this is BinaTV. Hapa tunakuwa tunakupa zile update zote za habari za kiburudani, so don't dare to miss. Make sure na subscribe, make sure na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kuwa updated pale tunapokuwa tunakupa yale matukio yote na zile trending news zote. Bana, I go by the name Bounce. Unaweza kunifollow hapo mjini Instagram, natumia bounce_tz. Ukinifollow nitakufollow back. You get to show some love.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu.
Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.